Asubuhi tulipata taarifa ya nyumba kuungua moto maeneo ya Sakina, kata ya Sakina jijini Arusha. Nyumba hiyo ilikuwa ina jumla ya watu 11. Kati ya wale watu 11 mpaka sasa wawili wamepoteza maisha, ambaye ni baba wa familia anajulikana kwa jina la Zuberi Hassan Msemo, lakini alikuwa na binti yake mwingine anaitwa Mariam na binti yake mwingine anaitwa Salma na kijana mwingine mdogo kabisa anaitwa Bisma. Hawa watatu watoto walipoteza maisha pale pale, lakini baba alikuja kupoteza maisha baada ya kuwa amefikishwa hospitali. Katika hatua za kunusuru au kuokoa uhai wake, basi akawa amepoteza maisha. Lakini mpaka sasa tunao majeruhi 7, 6, wakiwa ni kuanzia miaka 7 nadhani na kuendelea mpaka almost kama 50, kama 60 na kitu hivi, kwa sababu yupo na mzazi.
Hali zao ulivyowatembelea zikoje?
Hali zao kwa kweli ni nzuri, zinaridhisha. Sema tu kinachohitajika ni kuwapa msaada wa kisaikolojia, anapata psychosocial support, kwa sababu anapofikiria kwamba pamoja na majeruhi, lakini akiangalia nyumbani watoto na wame, kwa kweli yani kichwa kinachanganyikana sana. Kwa hiyo anahitaji, tumetoa hata maelekezo kwa daktari hakikisha kwamba anakaa na mtu wa kumrudishia, kumpa psychosocial support ili aweze basi kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini pamoja na hayo, tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada tu ya kupata taarifa za msiba jana, alitoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda kwamba aende, lakini aende akajiridhishe, afanye tathmini, lakini maelekezo aliyotoa kwamba serikali itagharamikia kila kitu kuanzia gharama za msiba kuanzia jana ile mpaka siku tunaenda kuwastiri ndugu zetu, usafiri, kila kitu. Lakini akasema majeruhi wote wataendelea kuhudumiwa kwa gharama za serikali, lakini akaelekeza kwamba nyumba ile iliyoungua serikali itairudishia katika hali yake ya mwanzo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana rais wetu kama wakazi wa jiji la Arusha, na kila mara yanapotokea matatizo kama haya amekuwa akiguswa sana na kutoa msaada. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa jiji la Arusha, wilaya ya Arusha, tunakiri kupokea msaada na maelekezo ya rais, na sisi tutafanya vile rais alivyoelekeza, ili basi ili jambo liishi salama, lakini serikali kwa namna moja au nyingine basi ionekane imefanya kitu, kwa sababu ni tatizo ambalo kwa kweli hakuna mtu alitarajia. Lakini wito wangu tu ambao nautoa kwa ndugu zangu wanafamilia, tuangalie sana vifaa vya umeme, tuangalie sana hizi simu, laptop na majiko na yote ya gesi na ya umeme, lakini na pasi. Pale unapomaliza shughuli yako, chomoa kwenye soketi, zima. Usipofanya hivyo, tunaweza tukajikuta basi tunaendelea kupata matatizo kama haya. Kwa hiyo ni vizuri mama au msimamizi wa nyumba kabla ya kwenda kulala ahakikishe mwenyewe, ajiridhishe kwamba vifaa vyote vinavyotumia umeme viko